Nashukuru sana Patrick Mission High School kwa kunifanya mimi niweze kufika hapa na kukutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel Mgogo. Inawezekana mimi majina yake nimeyataja vibaya. Mimi naitwa Mary Mwakibete, mtazamaji, wewe endelea kunifuatilia mpaka pale nitakaposema bye bye. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunapomzungumzia Daniel Mgogo, kwa yule ambaye amfahamu, kwa ufupi tu tupate historia yako, karibu.
Daniel Mgogo ni mtoto wa Andendekise Mgogo. Ni mtoto wa kwanza, nimezaliwa huko hapa hapa Mbeya, lakini wilaya ya Rungwe, shule kata fulani hivi inaitwa Kiwira, ndo nimetoka huko.
Daniel Mgogo ana familia, Daniel Mgogo ana watoto wangapi?
Daniel Mgogo ana familia, ana mke mmoja na watoto watano. Kwa ni mzee, usinione hivi, mzee sana.
Kumbe wewe ni mwenyeji wa hapa Mbeya?
Mwenyeji wa Mbeya, Ndaga Fijo.
Ndaga. Mtumishi wa Mungu, tunatamani kufahamu nani kanisa lako liko wapi?
Kanisa lipo Kiwira hapo, linaitwa Baptisti Jerusalem.
Kumbe liko Kiwira, tulikuwa tunajua Dar es Salaam ndo
Hapana. Kule huwa ninaalikwa tu kwa ajili ya huduma, nikihubiri narudi nyumbani.
Okay. Sasa tunatamani kufahamu, umekuwa ni moja kati ya watumishi ambao wana utofauti kwenye hizi huduma, hasa mahubiri yako, namna unavyohubiri ni tofauti na yale mahubiri ambayo tumeyazoea tunavyoyasikiliza kanisani. Wengi wanasema mtumishi wa Mungu huyu mbona kama anahubiri kimichambo michambo, anatuchamba, inakuwaje hii?
Amna, mimi sidhani kama niko tofauti na wengine.
Ndio.
Mimi ni mwinjilisti. Huduma yangu ni ya uinjilisti. Kwa hiyo ndio maana mahubiri yangu yanakaa mkao kama wa mafundisho, lakini yenye mwendo wa kiuinjilisti. Ndio maana watu wanashindwa kuyaelewa kama anahubiri, anafundisha, yani yana mwendo wa kiuinjilisti. Ndio maana watu wanasema anatuchamba, sijui anaongea maneno mengi, sijui vitu gani, lakini ni huduma tu kama huduma zingine.
Okay.
Mungu akiweka wito anaweka na kipawa. Kwa akiweka kipawa ndo Mungu anakutumia. Na mimi mwenyewe kuna wakati mwingine nikiangalia zile klipu huwa najiuliza, hivi ni mimi? Haya mengine yote niliyokuwa nasema ni mimi?
Wewe mwenyewe unajiuliza.
Yaani mimi mwenyewe huwa namaliza bando kujisikiliza yale ambayo yalikuwa nimeyahubiri na kuyafundisha.
Ilikuwaje wewe ulikuwa unahubiri, labda kuna mtu ulimwandaa kwamba bwana utakuwa unachukua hivi, maana naona kwenye mitandao ndio umekupa, yani umevunja rekodi.
Alafu sasa bahati mbaya zile clip zote unazoziona mitandaoni hakuna hata moja niliyoposti mimi.
Ni watumishi
Ni watu tu wakisha rekodi wanazipeleka huko. Si unajua siku hizi YouTube ni biashara. Wanatafuta mtu ambaye anaweza akawafanya wapate viewers wengi. Kwa hiyo wanajua vipande vya Mgogo ukiviweka unapata watu wengi wanavyovitazama kwa YouTube wanawalipa. Kwa hiyo mimi nilikuwa hata sijafungua hata sina akaunti yote ya YouTube.
YouTube.
Sasa hivi ndo nataka kufungua kwa sababu ya niliwaachia wafanye. Sasa kuna vitu wanavikosea. Wanakata zile klipu alafu wanaziandikia maneno ya utani, wanaziandikia maneno ambayo mengine hata sijasema.
Watu wanautana mtumishi.
Utasikia Mgogo asema pesa ya mwanamke ni sumu ya panya. Sasa mimi hata unafungua mle ndani wala ukiangalia mle ndani unakuta vitu vingine tofauti kabisa. Kwa hiyo ile niliona wanaharibu. Kwa hiyo mwisho sasa nataka kuwafungia. Kwa mtu yote atakayetaka mahubiri ya Mgogo atayapata kwenye akaunti yangu ambayo ndo nataka kuisajili, nataka nisajili, halafu nitakuwa narusha masomo ambayo yanaeleweka, yani ili kupunguza ule utani ambao watu unakuta unahubiri habari za malaya, halafu watu wanakata ile klipu wanaweka wadada sio wamekaeje, sio wanachanganya changanya.
Kuna ile nyingine ya kwamba watu wanakwaya, yani wale masololisti wale ndo wanaochapana humo ndani.
Sasa kuna vitu ambavyo watu wanaongezea ambavyo mimi sikusema. Kwa ndio maana nimeona sasa chanzo cha mahubiri kiwe kutoka kwenye YouTube yangu ili watu wawe wanapata hapo.
Na umeshaanza hatua moja
Sasa hivi ndo kesho kutwa naenda Dar ili niende pale TCRA nianze process za kusajili, kwa sababu kwa jina langu lilivyo siwezi kufungua akaunti bubu ambayo haijasajiliwa. Vyovyote vile tu itakuwa sio ushuhuda mzuri.
Mtumishi, kabla ya kuendelea huko mbele, labda unaweza kutuambia tangu umeanza hii huduma yako hasa kwenye kujulikana kwenye mitandao ya kijamii, kumeathiri vipi mfumo wako mzima wa maisha, labda au unapata changamoto ambazo wewe mwenyewe unasema kweli hapa nimeingia kwenye vita?
Kwanza mimi nashangaa watu wanasema mimi maarufu, mimi sijioni.
Mimi ni mtu wa kawaida sana.
Jamani.
Ni mtu wa kawaida na hakuna kitu ambacho nakipiga vita kama kuwa maarufu. Kwa sababu kisha kuwa maarufu ni mzigo. Utakuwa mzigo kwako, utaogopa kupanda daladala, utaogopa kupanda bodaboda, utaogopa kusafiri usafiri wa kawaida. Kwa hiyo mimi niko free kabisa. Ndio maana hata kwenye mikutano mingine huwa nawaambiaga wala mimi mniache tu, mimi tutakuwa tunakutana uwanjani. Kwa hiyo usafiri wangu natumia bodaboda, natumia bajaji, vitu gani.
Haujanunua hata gari mtumishi?
Gari ninalo, nina hali yangu iko hapo.
Hapo sasa sasa mtumishi. Kumbe tumepaki
Nina hali yangu nzuri, alafu nina na magari matatu sasa.
Hongera sana.
Na magari matatu, namshukuru Mungu.
Na nyumba.
Na nyumba nzuri tu ninayo.
Ulipopata mwaliko kwenda Ikulu, hebu tupatie picha, ilikuwaje pale mtumishi wa Mungu?
Chapamba. Wanasema mimi nilienda Ikulu. Mimi sijawahi fika Ikulu.
Ilikuwaje?
Pale tulikuwa kwenye ukumbi wa Diamond pale. Rais amealikwa aje afungue mkutano na mimi nimealikwa niende niseme kitu kidogo na wakandarasi na mainjinia na wasanifu wa majengo na watu wengine. Kwa hiyo tukakutana pale na Mheshimiwa Rais. Kiukweli nilipokutana naye moyo wangu ulifurahi. Ulifurahi kabisa. Wewe unaelewa tu kumkuta rais. Unajua ni rahisi kuonana na Magufuli kama Magufuli, lakini ni kazi kuonana na rais.
Ukiwa na maana unamaanisha kitu gani hapo?
Kwa sababu urais ni ofisi. Ni ofisi. Ndio maana kuna watu wengi tunawaambia unapomwadress rais unatakiwa uwe na nidhamu. Kuna watu wengi ambao alisoma nao, alikaa nao, alifanya kazi nao, hawaelewi kwamba anapokalia kile kiti ile ni ofisi, kwa hiyo lazima uheshimu. Kwa hiyo na mimi nilipokutana na ile ofisi ya rais, yani rais mwenyewe, moyo wangu ulifurahi.
Na alikwambia neno gani ambalo unalikumbuka mpaka sasa hivi na linaendelea kukupa moyo?
Alipokuja kunishika mkono akaniambia, nakufuatilia sana kijana, nasikiliza sana mahubiri yako, uendelee hivyo hivyo na tuko pamoja. Kwa hiyo ilinitia moyo kwamba kumbe rais wangu pia anafuatilia kile ambacho nakifanya.
Mtazamaji, niko na Daniel Mgogo ambaye kiukweli amekuwa ni maarufu sana, japokuwa yeye anasema hapendi kuitwa maarufu, lakini ndio uhalisia ambao tuko nao mpaka sasa hivi. Tunatamani kwa dakika ambazo tuko nazo chache hizi uweze kutuambia labda kupitia mahubiri ambayo unahubiri na watu wanaokoka wengine kupitia hii mitandao ya kijamii, mfano YouTube, watu wanakusikiliza na wanabadilika. Una wachungaji wenzako wanakupokeaje? Au wachungaji wa haujawahi kutana na wachungaji kwamba bwana huko unaenda tofauti na maadili nini? Hujawahi kutana hiyo kitu?
Hapana, hapana, yani kwa mfano watumishi wenzangu wanaikubali sana huduma yangu, na ndio maana huwezi kuamini sasa hivi nina mialiko mpaka mwezi wa 10 mwaka kesho. Kwa maana ya kwamba kila mchungaji anatamani ufike kwake. Hata leo hapo kuna mzee wangu mmoja namheshimu sana na anaitwa Mchungaji Mwaisabila. Ameniambia kijana wangu lazima uje kanisani kwangu. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wameikubali huduma, na bahati nzuri kwamba mimi sibagui. Kila kanisa naenda. Na nikifika kwenye kanisa lako navaa uhusika wa hilo kanisa. Tofauti na wengine unamwalika alafu anapigia debe kanisa lake. Unamwalika alafu anabeba Wakristo wako wengine anaondoka nao.
Anaondoka nao.
Lakini sisi tunafanya huduma, mchungaji akisema nisaidie, unaenda unamsaidia kama mchungaji kwenye kanisa lake. Kama wanahamasisha ujenzi, unahamasisha kama mwana kanisa hilo. Kama wanahamasisha kitu chochote kile unamsaidia. Kwa hiyo wachungaji wengi wanaikubali huduma, na ndio maana napokea mialiko mingi ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunaenda tunafanya na watu wanabarikiwa nayo. Mafundisho yangu mengi yamebezi kwenye mahusiano. Mahusiano kwa maana ya uchumba, mahusiano kwa maana ya familia. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa nawaambiaga vijana hasa vijana. Nawaambia kijana ukishampata mchumba, usifikiri wewe ndio wa kwanza kukutana naye. Wako watu wengi aliokutana nao, wengine alisoma nao, wengine alifanya kazi nao, na wengine walijaribu hata kumapproach, mpaka wengine wakasema utupe muda tukafikirie, halafu baadaye wewe ndio unapata nafasi hiyo ya kumpata. Kwa hiyo ukishampata usifikiri wewe ndio wa kwanza.
Walipita wengine.
Walipita wengine, na wengine watakuwa wanaendelea kumpigia simu wakiwa mbele yako. Kwa hiyo usianze kufikiri mwenzako ni malaya, mwenzako haaminiki, mbona kuna watu wanaongea nao. Wewe sio Livingstone uliyemgundua. Hapana, kuna watu wengine pia aliokaa nao, aliongea nao. Kwa hiyo ufahamu kabisa kwamba kuna watu ambao walikuwa wanafukuzia. Kwa hiyo ndio maana tunasema binti au kijana ni kama parachichi. Mpaka umeondoka nalo limeshikwa na wengi. Kuna watu waliosema bichi, kuna watu waliosema dogo, kuna watu waliosema halifanani na bei, wakaliacha. Kwa hiyo mwingine akiondoka nalo kwenda nalo nyumbani, usifikiri wewe ndio wa kwanza. Ujue kuna watu waliliangalia angalia.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.